Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch ameweza kuposti hapa picha kwenye akaunti yake ya Snapchat na kudai kwamba sasa hivi ndo hivyo ameshapona. Unaona bwana, sasa hivi ndo hivyo ameshapona mdomo wake ambao alifanya surgery, sijui ni surgery ile, sijui aliweka vipi sijui, lakini ndo hivyo aliweka vitu vinaitwa lip fillers. Kwa hivyo maana yake sasa hivi anadai mdomo wake umeshapona, unaona bwana, na ndo kama hivyo ambavyo anaapia kwa sasa hivi mdomo wake ndo utakuwa hivyo. Kwa hiyo ukiona mtu ana mdomo tofauti na huo, basi jua huyo sio Tanasha yule ambaye wewe unamfahamu. Tanasha wa sasa ni huyu ambaye mdomo wake ndo uko kama hivyo. Watu walimsema sana kipindi kile anaenda kuweka hii ndo kwa mara ya kwanza anakuja kwenye public na kuonekana kwamba mdomo wake kidogo umevimba vimba namna gani vipi. Watu walisema sana lakini sasa hivi nadhani kuna baadhi ya watu waliokuwa wameanza kusema kwamba da, kumbe bwana ukimwangalia kwa haraka haraka ndo unaweza ukaona kama ameharibikia. Lakini ukikaa vizuri ukamwangalia vizuri kwa umakini safi, utagundua bwana kumbe hajaharibikia, bali yuko safi tu, yuko shwari kabisa. Na sasa hivi ndo hivyo muonekano wake ndo kama huo, katika muonekano fulani hivi safi, japo watu ndo hivyo wanasema amejaribu, lakini muonekano wake sasa ameshapona jamani, ndo yuko kama hivyo. Nataka niwapitishe hapa kwenye comment mbili tatu za watu walivyokuwa wakimchamba kwamba bwana mdomo wake ameharibika na nini. Nadhani sasa hivi sasa watakuwa wameshaona kwamba okay, inawezekana Tanasha alikuwa tamanio lake ni kuwa na lips za hivyo na sasa ameshazipata. Huyu hapa alikuja na kusema kwamba wachizi huyu na mwenzie na wenzie wote walioenda kumkosoa Mwenyezi Mungu aliyowaumba, akili zao wote ziko makalioni, wamekaa kama majini manyonya damu, haswa yule malaika. Nilikuwa nampenda sana yule dada, sasa hivi sijui namuona kama jini mnyonya damu. Yakaja akasema unaonekana unaumia sana na bado, kwa sababu kwamba kumbe watu wanapenda midomo mikubwa kama ya Diamond mpaka wameenda kufanya surgery. Yakaja akasema hapana, hajapendeza nazo ise, kwa sababu kwamba sema jana na leo kama nimeanza kuzoea naona kawaida, kwa sababu kwamba mimi mwenyewe kimoyomoyo nipo kama kapendeza huku akili na kataa. Kwa sababu kwamba haki anatia huruma, mbona anahangaika hivyo? Wamemdanganya, atulie, pole yake, amejaribu. Kwa sababu kwamba sasa anahangaika wapi? Sasa anahangaika wapi? Wewe ndo unahangaika kumfuatilia. Kwa sababu kwamba kwa hiyo ndiyo muda wote mdomo juu juu kama beberu. Yakaja akasema maskini amejaribu, alikuwa mzuri na sijui kama ataweza kujirudisha. Yakaja akasema sio vizuri jamani, kwa sababu kwamba kaniuzi sana huyu dada, yani huo mwili kama wangu vile. Kwa sababu kwamba lip fillers akaweka emoji ya kulia. Kwa sababu kwamba mbona hazijakaa vizuri au hajapona? Hapana jamani, mbaya. Kwa sababu kwamba ni hatari huu urembo. Kwa sababu kwamba waja sie tumuogope, waja sie tumuogope Mungu jamani. Mtu kaumbwa vizuri anakwenda kujiumbua dunia hii jamani, tunapoelekea Mungu atusaidie. Yakaja akasema ametoa mkate ameweka bumunda. Yakaja akasema yani kajifanya hadi kaondoa uzuri wote. Yakaja akasema pia kwamba lips imekaa kama kang'atwa na nyuki, hapana ise. Kwa sababu kwamba kama jini yani. Yakaja akasema toba, lips kama kinyambusi. Kwa sababu kwamba mie hapa mdomo mkubwa limenishinda, kwamba mie hapa domo kubwa limenishinda, natamani niwe na mdomo mdogo. Kumbe kuna watu wanafanya surgery. Maisha haya bwana hayako poa. Kwa sababu kwamba ukikosa hela unalani, ukipata pesa unalaniwa. Anasema ndo huyu kalaniwa. Yakaja akasema kawa kama zombi. Wanawake tunajua kuhangaika kwa kweli, bora original lips yake ya juu iko kama dai. Kwa sababu kwamba hii hapana ise, utadhani ndo ile ya filter ya TikTok ukiweka unakuwa na mdomo mkubwa. Kwa sababu kwamba mimi nacheka tu lips nacheka jamani tena. Yakaja akasema nimecheka sana walai, kawa mbaya. Kwa sababu kwamba Jamani ni wivu tu ndo unasumbua, tafuteni bwana. Kwa sababu kwamba mdomo kama huyu akaja akasema amekuwa mbaya, simpendi walai. Yakaja akasema pia kwamba anasema akizidisha kidogo lipsi inakuwa kama lipsi za chini. Kwa sababu kwamba mimi nilijua akaumwa na mandondora. Yakaja akasema nimeamini imani ni hakika ya kitu kinachotarajiwa. Yakaja akasema pia kwamba kawa kama transgender vile. Kwa sababu kwamba huyu dada hakuna hata haja ya kufanya hivyo jamani. Hakuwa hata na haja ya kufanya hivyo jamani. Yakaja akasema kaongeza na pua mbele au kwa sababu kwamba mimi tumbo kubwa tu ndo naweza toa mwilini, lakini vingine vyote aliwalo na liwe. Hizi sasa ndo nini jamani? Mdomo kama eti deshi la bata. Anasema kwamba ndo nilipie pesa nitengenezwe hivyo? Hapana kwa kweli. So huyu hapa anasema kwamba yeye kitu ambacho anaweza kutoa mwilini mwake ni tumbo kubwa tu. Lakini hivyo vingine hapana kwa kweli. Kwa maana yake huyu labda mpango tu wa kwenda kupunguza tumbo ndo yuko nao, lakini hivyo vitu vingine anasema hapana. Yakaja akasema walimkosea maybe mdomo kama domo kama limetoka. Yakaja akasema kwamba lips nzuri ziko wapi hapo? Kapendeza lakini jamani. Dada zetu mnahangaika sana, sijui shida nini. Yakaja akasema kumbe umeona yani kuna kitu kinawasumbua. Yakaja akasema na hawapendeki licha ya kusumbuka hivyo. Kwa sababu kwamba nimecheka sana, alikuwa na mdomo wake mzuri sana. Hiko ni kinini sasa, watu hawaliziki jamani. Da, sajali kama sajali, sasa siku za mwisho zimekaribia. Yakaja akasema kwamba anataka afanane na baby daddy wake. Kwa sababu kwamba hizo kama zimeng'atwa na nyuki. Huyu akaja akasema kwani Angel Nyigu siku hizi anang'ata watu mdomo. Anasema kwamba ama Nyigu ni nini wadau?
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.